Karibu, katika mada leo tutaangazia mada muhimu kuhusu vifaa vinavyohitajika wakati wa ujauzito. Wakati mama anakaribia kujifungua, ni muhimu kuandaa vifaa ambavyo vinaweza vikamsaidia katika hali ya dharura, lakini pia vikamsaidia pindi ambapo atakuwa hospitalini. Vifaa hivi vimegawanyika katika makundi makuu matatu. Kwanza kuna vifaa kwa ajili ya usafi, kuna vifaa kwa ajili ya dharura na kuna nyaraka muhimu. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama bado jiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake. Tuanze na vifaa kwa ajili ya usafi. Kifaa cha kwanza ni beseni. Beseni hutumika kwa ajili ya mambo mengi. Kwanza, mama kama atakuwa na kichefuchefu ataweza kutumia beseni kama kutoa matapishi, lakini pia muda mwingine pia kwa ajili ya kupata mkojo haja ndogo anaweza akatumia beseni ule wakati ambapo anakaribia kujifungua. Lakini pia beseni hilo linaweza likatumika kwa ajili ya kufulia nguo zake kama atakaa wodini kwa muda mrefu. Lakini pia chupi safi zisizopungua 5. Hizi atabadilisha mama pindi ambapo atakuwa wodini. Pedi safi zisizopungua 10. Mama anapojifungua au anapokaribia kujifungua, mara nyingi baada ya kujifungua huwa anatoka sana na damu. Kwa hiyo akiwa na pedi chache inaweza ikamsumbua, ikamletea shida. Kwa hiyo ajitahidi awe na pedi zaidi ya 10 safi. Sabuni ya kuogea, hii ni kwa ajili ya kuoga, ina maelezo mengi, zisizopungua vipande vitatu au pisi 3. Sabuni ya kufulia iwe ya unga au ya kipande. Lakini pia vitenge plus kanga, vitenge na kanga zilizotumika kuanzia pea 8 na kuendelea. Hizi hutumika katika kwanza mama kujisitiri anapokuwa wodini, lakini pia kumkava mtoto, kumpokelea mtoto pale ambapo anapata mtoto kama hana baby receiver. Lakini pia nguo za kawaida za kulelea mimba ambazo hazitamletea shida katika mimba yake. Katika hatua ya pili tunaangalia vifaa vya dharura kwa ajili ya kujifungua. Vifaa hivi ni muhimu kuwa navyo kuanzia wiki ya 32 na kuendelea. Kwanza kuna mipira au gloves zisizopungua pea 10. Hizi ni surgical gloves, sio clinic gloves. Surgical gloves kama tunavyoona kwenye picha, kwa mama ajitahidi awe nazo zisizopungua pea 10. Lakini pia kuna wembe wa hospitali, surgical blade. Kama umekosa wembe unaweza ukatafuta hata wembe wa kawaida, ila tu hakikisha unakuwa na huu wembe. Huu wembe hutumika kwa ajili ya kukatia kitovu au kukatia nyuzi kama ulipata changamoto ya kuchanika. Hakikisha una surgical blade zisizopungua pea 2. Kitofu au kibanio cha kitovu tunaita kitaalamu cord clamp. Hii hupatikana katika maduka yetu ya madawa, maduka ya madawa yote nchini, na jitahidi uwe na pea 2 au 3, kwani kuna muda inaweza ikagoma au ikakatika au ikaharibika. Kwa hiyo ukiwa na pea 2 itakusaidia. Lakini pia Macintosh au karatasi ya nylon. Hii hutumika pale ambapo mama anajifungua, analazwa chini, afu mama anakaa juu yake ili asichafue, au ni kwa ajili ya usafi hasa wa mazingira, kwa sababu huwa anatoka damu mara kwa mara, basi inawekwa chini ili kumlinda yeye asipate maambukizi. Lakini pia unaweza ukawa na oxytocin. Oxytocin hii hutumika katika ni dawa ambayo inatumika mama anachoma kwa ajili ya kupunguza damu kuendelea kutoka kwa wingi. Hii hospitali zipo, lakini ni vyema ukawa nayo kwa sababu kuna wakati unaweza ukapata changamoto kujifungua ukiwa njiani, na unaweza kukutana na mtoa huduma wa afya ukawa nayo na anaweza akakuchoma. Na mara nyingi hii hapa inatunzwa katika maeneo ya baridi baridi. Kwa kama una friji nyumbani, siku zako zimekaribia, unaweza kununua. Lakini pia kuna nyuzi za kushonea. Si kila mama anapata changamoto ya kuchanika, lakini baadhi huweza kupata changamoto ya kuchanika. Kwa hiyo unaweza ukaandaa, zinaitwa catgut, au ukifika duka la dawa ukasema nyuzi za kushonea mama mjamzito ambazo Zina katika zenyewe ambazo sio za kutoa, hata catgut, absorbable catgut. Lakini pia mpira wa mkojo tunaita catheter. Unapokuwa katika hali ya kujifungua au mama anapokuwa hospitalini, siku za kujifungua zikifika, kuna muda anahitaji kuwekewa mpira wa mkojo ili kurahisisha tendo la uzazi kufanyika kwa urahisi. Kwa hiyo anahitaji mpira wa mkojo na begi wa mkojo, yani catheter and urine bag. Kwa hiyo ukifika duka la dawa unaweza ukaagiza catheter and urine bag. Lakini pia mama atapaswa kuwa na mabomba ya sindano yasiyopungua 5 yenye ukubwa wa cc 2 au cc yoyote ile, 2, 3, 5 au hata 10 kama ukiweza. Hii inaweza kurahisisha katika kumpa mama dawa au kumpa hii dawa ya oxytocin ili kuzuia damu isitoke kwa wingi. Lakini pia hizi sindano zinaweza zikatumika kwa ajili ya kuweka mpira wa mkojo. Lakini pia giving set kwa ajili ya kupitisha madripu kwenye damu kama atahitajika. Lakini pia mama atapaswa kuwa na cannula rangi ya kijani kama tunavyoiona hapo. Hii inasaidia katika hali ya dharura. Kuna muda unaweza ukaenda hospitali, hasa wale ambao wako vijijini, ukafika pale bahati mbaya zimeisha au hazipo au ziko mbali kidogo. Kwa hiyo ukiwa nayo hata inakuwa rahisi kuchukua tu, muuguzi anachukua atakuwekea. Twende katika vifaa kwa ajili ya mtoto. Mtoto pia huhitaji vifaa ili aweze kuwa katika hali ya usalama au hali ya usafi. Kifaa cha kwanza ni kofia zisizopungua 3. Hizi zitamsaidia kufunika kichwa. Lakini pia nguo za mtoto zisizopungua pea 3 mpaka 5 kwa kipindi ambacho atakuwa hospitali, zitakusaidia kuanzia kwa mtoto. Zingine utaenda kununua ukishatoka hospitali. Lakini pia jitahidi ubebe na soksi kuanzia pea 4 na kuendelea. Ukishapata mtoto basi hauhangaiki, una cover tu unamwekea. Lakini pia pampers kuanzia 1 pack ambazo zinakaa 10 ambazo zitamsaidia kumbadilishia mtoto pale kipindi ambacho atakuwa hospitali. Mama akishajifungua kama ana changamoto hukaa hospitali kwa takriban masaa 24 mpaka 48 kwa ajili ya uangalizi wa mama na mtoto. Hivyo ni vyema ukawa na hivi vitu ili vikusaidie usije kuhangaika ukiwa hospitali. Lakini pia nguo za kubebea mtoto, yani baby shawl, bebeo na kitenge kilichotumika kwa zaidi ya takriban wiki 3. Lakini pia nguo kwa ajili ya kumpokelea mtoto, kuna baby receiver towel tunaitaga, kama unalo unaweza ukaja nalo. Lakini pia kama hauna basi tumia kitenge cha kawaida ambacho kimetumika. Kile ambacho hakijatumika ambacho ni kipya, hiki huweza ukimfunika mtoto kinajikunjua kwa anabaki katika hali ya baridi. Na sisi tunahitaji mtoto abaki katika hali ya joto. Lakini pia kuna beseni la kuogea mtoto. Kwa hiyo utahitaji beseni kwa ajili ya kutunza vifaa vya mtoto. Usichanganye vifaa vya mtoto na vifaa vyako. Hii itaweza kusababisha maambukizi kwa sababu wewe umetoka katika hali ya maambukizi. Kwa hiyo ukichanganya vifaa vyako unaweza kumpelekea mtoto akapata maambukizi. Lakini pia begi la mtoto kwa ajili ya kutunzia vifaa vya mtoto. Hivi ni vifaa ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kumtunzia mtoto wako ambaye amezaliwa hivi karibuni. Twende kwenye nyaraka muhimu. Unapofika hospitali ni vyema ukawa na hizi nyaraka ambazo zinaweza zikakusaidia kukutambulisha wewe au kukusaidia kupatiwa huduma kwa haraka. Kwanza ni kadi ya kliniki. Kadi ya kliniki ni utambulisho wa kwamba wewe ni mjamzito, lini ulianza kupata hedhi yako na wiki ya ngapi saizi. Yaani ukimuonyesha muuguzi ile kadi ya kliniki unakuwa umemuonyesha taarifa zako zote. Kama una ugonjwa sugu atajua, kama una shida inakuwa imeandikwa mule atafahamu. Kwa hiyo anajua kila kitu mpaka namba za simu za mwenzi wako. Kama kuna shida anamtafuta. Bima ya afya kama unayo hakikisha uisahau. Kuna ambao wanakuja hospitali na anakwambia bana, mimi na bima ya afya. Kwa hiyo njoo na bima ya afya kwa sababu ndio huduma ni bure, lakini kuna wakati unaweza kaambiwa bwana, nenda kanunue dawa, lakini kama una bima ya afya, bima inakava kila kitu. Lakini pia kama umeamua kutibiwa matibabu hivi karibuni wakati wa ujauzito, unampa basi muuguzi historia ya matibabu. Lakini pia fedha ya dharura.
Hakikisha una pesa ya dharura isiyopungua kiasi cha Tanzania shilingi 100,000. Ndiyo, 100,000. Hii itakusaidia kwanza katika usafiri, lakini pia kama kuna vitu vimekosekana au kuna vitu vinahitajika utavipata kwa urahisi. Lakini pia usafiri wa haraka. Jitahidi unapofikia wakati wa ujauzito, basi unakuwa umeandaa usafiri wa dharura. Unakuwa tayari umeshapanga mtu wa kusafirisha, umeshapanga kila kitu kuhusu usafiri. Hivyo inaweza ikarahisisha wewe kupatiwa huduma kwa haraka. Hivyo vilikuwa ni vifaa vya msingi ambavyo mama mjamzito anapaswa kuwa navyo pindi ambapo anakaribia kujifungua. Ukihitaji nikuandalie vifaa vya dharura, naweza nikakuandalia na nikakutumia popote ulipo Tanzania. Lakini vifaa unaweza ukachukua notebook ukarudia video hii ukaiandika vifaa vyote hivi na ukaenda duka la dawa ukavinunua, unavipata vyote katika package nzuri kabisa. Vitunze vifaa hivi katika hali ya usafi, lakini hakikisha haviharibiwi wala havichafuki. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba. Niandikie kwenye comment section ni kifaa gani nimekisahau ambacho unahisi pia ni muhimu wenzako pia wakijue. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki. Mwisho ukawe na ujauzito wenye afya na furaha tele. Nikutakie ujauzito mwema na uzazi ulio salama.